Of the distinguished leaders of the BAKWATA, Sheikh Abu Salim, and all of the other leaders of BAKWATA, thank you very much for inviting me as the guest of honor. I will have a very short speech. In a village, there was an imam.
Anataka kutoa neno fupi kwa ajili ya hotuba yake.
That imam, when he came in the first time into that village, there was no one. It was a Juma time. There was no one in the village, in the masjid. There was only one person.
Katika kueleza kwamba umuhimu wa jambo tunalolifanya ndio mwanzo wa chimbuko letu la elimu.
And the Imam asked the man, I mean, I came here to give a khutbah, but there's only one person. What do you want? He asked.
Amekuja kwa mfano, ametoa mfano kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kutoa hotuba, lakini lazima lengo lijulikane ya kutoa hiyo hotuba yenyewe.
The man said that, I don't know, but I am a person who is responsible for the horse. If I have 10 horse, I also feed them. If I have one horse, I will feed them.
Anasema mfano kwamba mtu ana ng'ombe 10 na anataka wote kuwalisha. Kama akiwa nao hao ng'ombe 10 lazima awalishe.
The Imam said that, okay, I understood. And he started to give khutbah, but very big khutbah.
Kwa hiyo yule imamu alikuwa anamzungumza kwamba katika malengo ya kuzungumza. Sasa anasema ameweka hotuba kubwa ya kuzungumza.
Like after khutbah, I mean, Imam came and asked to the man, I mean, did you like it?
Katika baada ya kuzungumza akawauliza wale watu waliokuwa wanawazungumzia.
The same man said that, I don't understand that much, but what I know that